Sihitaji kutumia nguvu kukuelewesha kuwa kila kitu ulimwenguni ni ishara ya jambo fulani. Kila kiumbe hai kinawakilisha jambo jingine. Ukimwona kunguru, ataashiria uoga. Ukimwona njiwa, ataashiria utakatifu au upole. Na ukimwona tai, ataashiria nguvu. Tai ni ndege anayefahamika duniani kote. Wanadamu wanamhusudu kwa uwezo wake wa kufanya mambo mbalimbali, tofauti na walivyo ndege wengine. Wanyama na wadudu wanamhofia, na hii imefanya ndege huyu kuwa kipenzi cha watu wengi sana. Mataifa mbalimbali ikiwemo Marekani wanamtumia ndege huyu kama alama muhimu sana, lakini pia mataifa mbalimbali yameweka sheria kali sana ili kuhakikisha ndege huyu anakuwa salama. Lakini je, unafahamu kwa kiasi gani kuhusu ndege huyu? Leo nimekuandalia mambo mbalimbali unayotakiwa kufahamu kuhusu tai. Hivyo jiunge nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Kuna aina zaidi ya 60 za tai. Tofauti na wengi tunavyodhani kuhusu ndege hawa, hakuna aina moja ya tai. Kuna aina 60 za tai na yawezekana kabisa wengine hata hatuwafahamu, na hii ni kutokana na umaarufu walionao baadhi ya tai. Aina nyingi za tai hawa wanaishi barani Asia na Afrika, na aina mbili tu pekee ndio wanapatikana Marekani na Kanada, na hawa ni tai waitwao Bald Eagle na wengine wanaitwa Golden Eagle. Huyu Bald Eagle alifanywa kuwa moja ya alama ya taifa la Marekani mwaka 1782, na kutokana na hilo kuna sheria kali sana zimewekwa ili kuwalinda tai hawa. Kwa sheria zilizowekwa mwaka 1972, ukikamatwa kwa kosa la kuwinda na kuua tai, basi utalipa faini ya mpaka milioni 250 za Kitanzania au kifungo cha miaka 2 jela. Na si kuwinda tu, hautakiwi hata kuokota nyoya la tai porini. Ukikutwa nalo basi umekwisha. Mwaka 2023, mamlaka ya wanyamapori huko Tennessee nchini Marekani walijulishwa kuhusu tai aliyepigwa risasi. Baada ya kumchukua tai huyu ambaye hakufa, wakampeleka hospitali na kumtibu, lakini wakatangaza dau la shilingi milioni 25 kwa atakayetoa taarifa za wahusika waliomuinda tai huyo. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Wamarekani wako serious na kuwalinda tai hawa. Bald eagle wa kike wana uzito kuliko wale wa kiume. Nadhani hii ipo kwa viumbe wengi sana. Aina hizi za tai hutofautiana rangi, ukubwa na mambo mengine madogo madogo, lakini wanaendana kwa tabia nyingi sana ambazo nitaendelea kukuelezea kwenye video hii. Namba 2. Tai ni moja ya ndege wa uwindaji wakubwa na wenye nguvu na spidi. Hili hatuhitaji kuelezea sana, kwani watu wengi wanafahamu kuwa tai wana nguvu kubwa na ni wakubwa kiumbo ukilinganisha na ndege wengine ambao ni wawindaji. Tai wana uwezo mkubwa sana wa kuwinda, na hii inachangiwa na makucha yao ya miguuni pamoja na midomo yao iliyochongoka. Ndege hawa huwinda viumbe mbalimbali, kuanzia nyoka, samaki mpaka wanyama wenye maumbo madogo madogo. Tai mara nyingi akinyanyua kitu chenye uhai huruka juu sana, kisha huliachia windo lake mpaka chini. Kutokana na kuanguka kutoka umbali mrefu kwenda juu, windo hupoteza uhai, kisha tai hushuka chini na kuchukua windo lake tayari kwa ajili ya chakula. Isipokuwa kadiri tai anavyozidi kuzeeka, ndivyo midomo na miguu yake inaishiwa nguvu, hivyo huanza kuwa ngumu sana kwake kuwinda. Katika eneo la kasi, tai yuko vizuri, anaweza kutembea kwa kasi mpaka kilomita 60 kwa saa. Namba 3. Macho makali. Watu wengi tunafahamu kuhusu uwezo mkubwa wa macho ya tai, lakini hatujui ubora huo ni kwa kiasi gani. Wataalamu wanathibitisha kuwa tai wana uwezo wa kuona mara 5 zaidi ya binadamu. Kutokana na umbo lao, tai wana macho yenye uzito sawa na ya binadamu, jambo ambalo si kawaida kwa ndege wengi. Tai wana uwezo wa kuona vizuri kwa usahihi kitu kilicho mpaka umbali wa kilomita 3. Ndio maana tai anaweza kuwa juu sana angani na akamwona panya au nyoka aliye ardhini au samaki aliye ndani ya maji. Sasa umahiri wao wa kuwinda samaki ulishawahi kuwagharimu maisha, kwani katika karne ya 20 ilidaiwa tai zaidi ya 100,000 waliwahi kuwindwa na kuuawa kwa kudaiwa kuharibu biashara ya uvuvi, kwani walikuwa wanawinda sana samaki. Uwezo wao wa kuona unawapa faida kubwa sana katika kuwinda. Namba 4. Tai hufanya kazi kama binadamu.
Tofauti na wanyama kama popo ambao hulala mchana na kuamka usiku, tai wapo kama binadamu, kwani hufanya shughuli zao zote katika wakati wa mchana na usiku hurudi nyumbani au tuseme kwenye kiota kwa ajili ya kulala. Tai huamka alfajiri kunapopambazuka na kisha hurudi kulala jua linapozama. Namba 5. Maisha kwenye kiota. Tai ni ndege wenye umbo kubwa, hivyo wanahitaji sehemu kubwa ya kulala, na hii ndiyo maana wanaingia kwenye orodha ya ndege vinara wanaojenga viota vikubwa. Viota vya tai hujengwa kwa miti zaidi na mara nyingi huwa kwenye miti mirefu sana. Unaweza kusema tai ni ndege wa matawi ya juu. Katika kiota chake, tai huishi na watoto wake ambao hutumia wiki 12 tu kuwa na umri ambao kibinadamu tungesema watu wazima. Tofauti na viumbe wengine, tai hawafukuzi watoto kwenye kiota wala hawawafundishi watoto wao kuruka kwa kuwasukuma, bali watoto wao huanza kujifunza kuruka polepole na baada ya muda wanaanza kuruka karibu na maeneo ya kiota ili mama yao apate kuwaangalia vizuri. Namba 6. Mapenzi. Licha ya ubabe alionao tai, ndege huyu ni mwaminifu sana katika mahusiano ya kimapenzi. Mchakato wa kupata mchumba hufanyika angani na kuna watu wamewahi kubahatika kuwaona tai wawili wakiruka pamoja angani, ni kama wanacheza hivi, lakini mara nyingi hicho huwa ni kipindi cha kuchumbiana na baada ya hapo mapenzi yao hudumu mpaka kifo kiwatenganishe. Tai hawana kawaida ya kuwa na wapenzi wawili, mara zote huwa na mpenzi mmoja ambaye ikitokea amekufa, basi tai mwingine hutafuta mchumba mwingine, lakini si akiwa hai. Namba 7. Katika maandiko. Umaarufu wa tai hauko katika maisha ya sasa tu, bali hata katika zamani za kale viumbe hawa walitambulika kwa sifa zao. Kutokana na sifa hizo, wamekuwa wakitumika kama alama ya mambo fulani katika dini nyingi. Katika Biblia ya Wakristo, tai wameandikwa mara 30 katika maagano yote mawili, yaani Agano Jipya na Agano la Kale. Sehemu nyingine zikielezea uwezo wa tai na sehemu nyingine zikisaidia watu kuelewa nguvu zao au kutoa ishara fulani. Namba 8. Maisha marefu. Kikawaida tai huishi mpaka miaka 20 na hii ni kwa tai wanaoishi maporini, lakini wale wanaotunzwa hudaiwa kuweza kuishi mpaka umri wa miaka 80. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako au maelezo zaidi kuhusu tai kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.